By the way, tuseme kitu kimoja. Tuchukue nafasi hii kuwaomba wazee wetu, ndugu zetu, kamati.
Hebu tuache wafanye kazi.
Ni watu kuacha kazi. Kama limetokea, kwa nini uache kufanya kazi?
Kwa nini watu wafanye kazi?
Yaani watu wa Simba wanafurahia, umeona?
Kwa nini watu wafanye kazi?
Kwa sababu wanajua kizaazaa kitakachowakuta ukali unapungua.
No, ushapewa onyo mara ya kwanza.
Bwana, tuseme hivi, tunaomba ili liwe onyo la mwisho kwa Ally Kamwe, naomba mumsamee.
Kwani hatujawahi kuwaombea watu wengine misamaha kwenye mambo kama haya?
Sisi kama mashamsham tuna sisi wanafurahia, wanajua mabango atawapita. Wajiamini.
Inawezekana hali asiseme mabango yakachapishwa.
Mabango akaendelea vile vile.
Yaani hiyo haimaanishi kitu.
Kwa sababu pale pale kuna Haji Manara pia bado yupo, mkumbuke, msijisaulishe. Kijiti anaweza akachukua Haji na akaendesha gurudumu. Sasa si bora hata Ally Kamwe kidogo alikuwa anapoza poza.
Basi ngoja tusubirie mamlaka yenyewe itasemaje.
Kwa hiyo tuseme tumuombee msamaha.
Kabisa.
Tumuombee msamaha kabla chapisho halijatoka.
Kwa kila mtu akifanya kosa aombewe msamaha.
Sasa si binadamu, kwani wao TFF nao hawakosei, si binadamu?
Wewe umewaombea makosa wangapi?
Au wanaotoa hukumu wale sio binadamu?
Yaani wewe mwangalie kisura chake. Yaani kisura chake kinashindwa kujificha.
Nafiki, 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 kijurunju, jurunju. Ana lolote.
Jamani.
Yaani kisura kinashindwa kujificha.
Ili kuelekea dabi, na dabi inafanyika.
Of course, kama kijana mwenzetu, kama nani, mambo mengine yanahitaji busara zaidi kuliko vitu vingine vinani.
Bwana, tusamee tu.
Lakini kama wao wanajua labda kuna sheria zao, basi ziendelee.